E bwana, kwanza hawajasikia bunduki yao, hawajasikia vuvuzela yao, hawajasikia filimbi. Huyo ndo Mashaka mwenyewe, shabiki wa klabu ya Yanga, mwanachama mashuhuri zaidi ambaye unampata maeneo Majoe kule Dar es Salaam. Leo ana furaha raha kwa sababu klabu yake anaipenda ya Yanga imemteketeza mtu goli 5-1 kama zile alizokula watoto wa Mudi 5-1. Mashaka, nataka uniambie kile ambacho mmekiona leo, mmewaonea au mmepiga bomu mochwari? Maana mnasemekana watu wa Yanga mmepiga bomu mochwari.
Kwanza leo tunakuja na wimbo kwanza, kama za watoto wa Mudi, kama za watoto wa Mudi, kama za Simbilisi, kama za watoto wa Simbilisi. Hapa watoto wa Mudi bwana, baada ya dakika 90 zile kukamilika, hapa anataka kusema kwamba tumepiga bomu mochwali. Na sisi tungewarejeshea, wangesema tu kwamba tumepiga bomu mochwali, tungewarejeshea kwamba kumbe na hata nyinyi wenyewe tuliwabomoa zile chuma tano, kwamba na nyinyi tulipiga bomu mochwali. Kwa Tanzania hii kwamba leo wangetamka maneno hayo au nikiwasikia wanatamka kwamba kumbe Tanzania hii mkubwa ni mimi tu, kwa sababu kila nimpiga kibonde, kila anayekuja kibonde. Kwa hiyo sasa nina box langu mimi maalum la kuhifadhi timu vibonde wote. Ukiangalia kwenye lile box lile Zanzibar kule tayari mnani wale tulishawaweka wale Jamhuri. Hapa penyewe hapa Simbilisi mwenye kibonde kwangu. Tena unaona bana. Tena yani inalingana lingana tu vile vile. Chuma 5-1 hata mtoto wa Mudi mnamo tarehe 5 chuma 5-1, yani vile vile hamna hata utofauti. Kwa hiyo sasa leo nimekutana na hawa housing, lakini mimi cha ajabu nilichowashangaa hawa housing wanakuja kutuletea lugha ya kigeni kwa kusema housing. Mimi ninavyojua housing ni Kiingereza, lakini itakuwa kwenye logo yao ya jezi au kwenye gari lao walokuja nalo itakuwa waandike Kiswahili chetu tu fasaha, kwamba itakuwa wasitumie Kiingereza, watumie Kiswahili, kwa sababu housing ni Kiingereza, ila ukija kwa Kiswahili cha kwetu sisi ambao ni lugha ya taifa, housing ni makava ya simu. Kwa sasa sisi tukiwa kama mafundi, kumbe walikuja hapa waliona makava yale ya simu yamelegea legea. Kwa hiyo sisi kazi yetu ilikuwa kuchukua nati moja baada nyingine, ndio tunajaribu kufunga funga pale kwenye zile screw zile. Kwa hiyo hili housing la simu limeshakaa mahala pake, kwamba tushafunga nati zetu 5. Ila watoto wa muda wanataka kusema kibonde tu, lakini wanaogopa tutawakumbushia mnamo tarehe 5. Kwa hiyo tuseme game is over, tayari mtu kashalala 5-1 kama za watoto wa Modi. Kwa hiyo hii hainaga umbambamba. Zanzibar tumesimika, hapa tumesimika, watoto wa Mudi tulisimika, tena Tanzania bara hii tumesimika karibu tena uwanja huu Jibuti hapa alikufa 5, JKT alikufa 5 na mwingine alikufa 5, ila KMZ naye alikufa 5 hapa hapa. Kwa hiyo ukienda Benjamin Mkapa Simbilisi alikufa 5. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba huku Chamazi na wao tumeshawasimikia mnara wao rasmi wa kuperuzi wa 5G. Kwa hiyo tunaendelea kubang bang kwenye nini Azam Federation Cup. Nikiwa kama bingwa mtetezi wa Azam Federation Cup, kwamba sasa ligi ilikuwa imesimama. Kwa hiyo nimerudi nikiwa na ari mpya, nguvu mpya. Wanasema wazee wa kisima cha burudani wanaendeleza wimbi lao la ushindi wa chuma 5-5. Kwa hiyo hapa sasa housing nilikuwa naongea nao hapo, kumbe ni ndugu zangu kutoka Iringa. Nimeongea nao sana Kiruga hapo, nimeongea nao sana Kiruga sana. Kwa hiyo wanasema leo wanaondoka, maana hawana, kumbe hawana hata hela za kulala hata kwenye magesti. Kwa hiyo kumbe na hata jana yenyewe wamekuja usiku wakalala hapa hapa Chamazi kwenye gari. Kwa hiyo leo ile nilipokuwa naongea nao Kiruga hapo, batevi uyaga ine yengu nikukaye. Batevaga mapesa kwa kugonela mugesti nda. Kwa hiyo huyu housing akacheza anapochezaga, na mimi nilimwambia chochoro hili alipitagi tena, kaja muda mbaya. Tulikuwa tuna mwezi kama na ushevi. Mambo ya 55 yetu tulikuwa tumeyamiss. Hatimaye sasa I'm coming. Kaja akaingia siku mbaya. Mechi ya kwanza baada ya mapumziko ping, housing huyu hapa yake makavasi mkala mkono. Huyu nimeshamgudulia mbali yule anaondoka zake huko. Kwa sasa ligi rasmi tunakwenda kutimua vumbi mnamo tarehe 2 dhidi ya Kagera. Alafu hii mechi hii naweza nikasema kwamba ni kipolo. Na kipolo siku zote nasema unaweza ukaamka asubuhi ukakutana na mende kwenye chakula, lakini sasa tumejiandaa kwenda kuhakikisha chakula kile tunakipasha kinalika mnamo tarehe 2. Nikienda nikimdunda mwa nikimdunda tarehe 11 yule nani Mjelajela kule Mbeya. Nahitaji mechi zangu 8 nitangaze ubingwa. Nahitaji mechi zangu 8 nitangaze ubingwa.
Hizo nane manake zina Simba ndani yake.
Ya mwezi wa 4, yule kocha wao yule, maana wale tukiwadundaga ndo vurugu linapoanziaga. Wale bwana wale wanaweza kashinda mechi kadhaa kadhaa hivi. Wanaweza kashinda hata zote, lakini wakija kipigwa tu na mimi.
Kifufumbi cha mawe ndo kinacho. Kwani yule Robert yule mwenye jina jepesi kama mgogo jamani. Tunapokwenda kutana tarehe 5, kwani Watanzania walikuwa na mgogoro? Walikuwa wanata mgogoro jamani. Wamechukua mpaka kombe la nani la ngao ya jamii kule Mkwakwani Tanga. Taifa hapo yule kabla hajaondoka Robert yule ametuning'iniza pale chuma mbili. Mnazungumza mna kumbukumbu jamani. Wametupiga pale Benjamin Mkapa, wameondoka na pointi 3. Tumeenda Tanga ametupiga kule. Lakini walivyokuwa hawana fadhila. Haya kuja kumning'iniza mimi chuma 5 pale vuguvugu lilipoanzia wakamgudulia mbali. Kwa hiyo hata huyu mchicha huyu simu namuita mchicha huyu ambaye mimi naona mchicha.
Benchika.
Tatizo wewe mchicha sasa hivi kawa spinach, anaonekana anakula sana mboga za majani yule.
Yaani Benchika mchicha?
Kwa hiyo sasa huyu wanaomba tu, ila mi ili aweze kula sikukuu. Maana yule bwana nilimtabiria huyu Krismasi tulinaye na mwaka mpya tuna kweli wamemgudua. Sasa huyu kwenye mwezi wa 4 naomba tule naye au tucheze naye kabla ya Pasaka. Ila wakituwekea kabla ya Pasaka, hatuli naye Pasaka shehe. Kwao. Tatizo hawanaga yani hawanaga subira. Jamani hivyo niambie tunavyokwenda kukutana tarehe 5. Simba walikuwa na mvuguvugu pale. Walikuwa wametulia kimya. Tena walisema mpaka walisema kwamba yule wanasema yule kocha yule watawafikisha mbali. Katufunga Benjamin Mkapa 2, wameenda wamechukua ngao ya jamii Mkwakwani Tanga, lakini kumfunga tu mnamo tarehe 5, aya vuguvugu ndio lilipoanzia. Kwa hiyo sasa yule mchicha yule nikimwangalia kwenye mechi basi nyingine kapigwa pigwa, mingine katoa sare Zanzibar kule wamewekewa na yule bwana yule Mlandege. Na sasa hivi mimi simuiti Mlandege, Mla Simba. Wamekwenda kuwekewa na yule mwali kwenye ile ukumbi. Ameshindwa hata kwenda kumgusa kijola. Yule Mlandege Mla Simba kaondoka na kombe pale. Na ndo bingwa mtetezi wa Zanzibar. Sasa nakuja Tanzania hii anakuta kwenye Azam Federation mimi bingwa mtetezi, akija kwenye ligi kuu mimi ndo bingwa mtetezi. Anatobolea wapi kwa mfano? Na kama sasa hivi ulivyoona chombo nilichokishusha ndani huko, mwamba ni hatari. Yule mwamba Gwede Gwede.
Joseph Gudes. Gwede Gwede.
Anaitwa Gwede Gwede. Wewe mwenyewe jiulize kwanza, mtu anaitwa Gwede Gwede. Sasa yule mwamba nimemfuatilia toka akiwa Ivory Coast. Yule mwamba kumbe kisa cha kutimuliwa huku, nasikia kuna mtu alipasuka kifua huku. Mipira anaopiga mifano ya Aziz Ki Black Footers. Nasikia kuna jamaa alijaribu kudive kufanya hivi kupanja ule mpira. Unasikia mabandama anapigwa kamgawa. Ndio kisa cha kumtimua kule. Sasa amekuja huku, anakuja kutangaza kihama huku. Kwa hiyo nawatangazia hao wanaoshiriki ligi kuu ya Tanzania bara. Naomba waende TFF wakachukue Black Poof. Maana yule jamaa ile mpira anaopiga kama tufe. Tena wale hata wale mabeki nawapa labda angalizo, waende wakachukue wakaombe kibali. Tukikutana na sisi kwenye timu zingine zingine waende vichwa wazi. Ila tukikutana na sisi tu waombe wavae makofia ya mabodaboda. Vinginevyo watakuja kupasuka mafuvu. Yule jamani hatari ndugu yangu. Yule jamaa wanaweza kaondoka wachezaji wote akabaki yeye peke yake na akaondoka na ushindi. Huko nimefuatilia kuna baadhi ya mechi huko. Unaambia alibaki yeye na golikipa tu. Unaambia kaondoka na ushindi. Yaani wachezaji wake wote wengine walipata kadi nyekundu. Akabaki yeye na golikipa. Na bado kafunga chuma tatu kaondoka. Sasa yule mwamba, ukitaka ujue kwamba yule mwamba ni hatari, angalia surprise tulioifanya shehe. Wewe ushawahi kumwona mchezaji anatambulishwa umeme ukiwa unawaka, alafu yeye wakati anataka kuja kutambulishwa taa zinazimwa. Unajua maana yake pale? Unajua maana yake pale?
Sijui maana yake.
Yule mwamba ina maana zimezimwa zile taa. Yule mwamba kwamba anacheza mpaka kwenye kiza na goli analiona. Na ndio maana kuzima zile taa. Yaani anacheza, yani mpaka kwenye kiza.
Hadi kwenye giza. Na mtoto anapata.
Na mpira anapata na anafunga vile vile. Alafu nyewe wapinzani mnatafutana. Alafu unaona amekuja kama ushawahi kuona mchezaji anaingia na kibegi. Umemwona na kibegi hapa. Unajua maana yake kile kibegi?
Sijui.
Kwamba mzee wa migori yule. Kwa migori yake yote anahifadhi huko.
Kibegi cha Simba kile.
Hamna kibegi cha Simba kitoe wapi? Wameenda nacho Tanga nani? Wameenda Zanzibar kule kimeondoka, kimeenda kitupu, kimerudi kitupu. Yule mwamba ni hatari. Ndio maana nimekwambia nawapa magolikipa onyo. Unaona ile mipira anaopiga Black Footers, nani asisikie? Pila winome, pila uyangasule. Yule mwamba sasa unaambia ndani ya Aziz Ki, yule mwamba ni kama mara nne ndani yake. Sasa kama Manula aliweza kuvunjika figo na bandama na migori ya Black Footers ya Aziz Ki, sasa amekuja yule mwamba anayepiga mipira, wanaita mipira uliokufa. Sasa yule mwamba ukidaka tu Manula tunakuja kuua kwa mara ya pili. Kwa sababu mpaka sasa hivi kashateguka nyonga. Sasa anakuja kukutana na mwamba mwingine. Waja nipangie mwezi wa 4, ndo naua kabisa mimi. Yule mwamba ni hatari shehe. Sasa hapa tulitaka acheze, lakini tukiangalia hii timu ambayo wanaitwa Makava, tukaona tutakuja kuiua bure. Madam tushamlamba tando kama bwana pumzika. Tarehe 2 anakwenda kuanza kazi kwenye mashamba ya miwa Kagera huko. Tukitoka hapo tunakwenda kupiga hodi kwenye kambi ya bwana jela huko nani huko. Sasa kule tunasema sisi sio wafungwa, sio wafungwa huru, tupo nje. Tunaenda tunambamiza na yule. Nikirudi huku naangalia sasa kwenye mechi za kimataifa zitakuwa mcoming kwenye mechi ya kisasi Yanga dhidi ya Belouizdad atakuwa kashakuja au bado itakuwa bado kwenye meza ya kimataifa bado naendelea kupeperusha bendera ya nje. Ila tunaomba sasa Tukitoka kule ngapi? Tukitoka kule Mbeya, naomba mechi ya kimataifa CAF tuletee yule kiumbe wetu kwenye mechi ya kisasi ambao wazungu wanaita not street not surrender. Tunakuja tunamuamba yule mpaka anakimbia hapa. Black Footers nishashusha ndani huko. Mwamba huyu hapa.
Ilie hiyo.
Unaona kazi hiyo?
Ilie. Ilie hiyo. Vuvuzela, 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 vuvuzela niondoke, vuvuzela, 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 vuvuzela. Bwana huyo ndio Mashaka Utopolo, Mashaka klabu ya Yanga, shabiki kindakindaki.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna mbambamba.